Sasa rafiki yangu, kuna jambo mimi naomba unishauri. Jambo gani? Yaani kipindi niko chuo kuna mwanaume nilimpenda sana. Lakini mimi kipindi hicho mambo ya kuolewa nilikuwa sitaki kabisa. Mimi nilichokifanya nikamuunganisha na nani? Na rafiki yangu. Na huyo rafiki ni rafiki yangu haswa. Wakaoana. Na ninavyokuambia mpaka sasa hivi tupo kwenye mahusiano. Ila kinachonikera na kinachonikwaza mimi, jamani, yule mwanaume ni mzinzi. Unajua maana ni mzinzi? Wewe unasoma Biblia? Wale wazinzi wote uliona kwenye Bible. Sasa yeye kawashinda wote. Yaani ananikwaza. Hivi ninavyokuambia jana nimetoka kumchimba mkwara. Yaani hata sijui nifanyeje.
Hebu subiri kwanza. Jana umetoka kumchimba mkwara.
Ndio.
Kwa hiyo Irene, unataka kuniambia huyo rafiki yako na mumewe wako ndani ya mji huu?
Rafiki yangu, hii simu nilikuwa naisubiri sana. Acha nifike Magomeni afu mimi nitakutafuta.
Si ndio yule dada Warda alinionyesha kwenye picha? Ngoja kwanza.
Vipi mke wangu?
Hamna, mume wangu, safi tu.
Mbona hivi?
Hapana, yani nilikuwa nimedondosha 1000 kwa hiyo ndio nilikuwa narudi naiangalia.
Ah. Hivi kweli mke wangu shilingi 1000 kweli inakuhangaisha kiasi hichi? Ah. Hebu twende bwana nyumbani kipenzi changu. Kweli 1000 tu. Eh? Twende nyumbani pia eh. Sawa kipenzi.
Halo? Halo? Walda. Achana na hizi habari za kutaka kujua mimi niliko. Sikiliza hizi habari kwanza. Si nimemwona yule mtu nusu anayejiita Grace. Kidogo nimrukie bahati yake mume wangu ametokea. Asa sikiliza, nakata simu. Kesho nitakwambia wapi tukutane ili tujue hii vita tunaihamishia wapi. Halo?
Yaani huyu anaongea kama chiriku. Eti mume, mume? Ina maana Rahma anaweza kaolewa mimi sifahamu.
Walda. Hey. Walda. Vipi mama? Njoo ndani basi mama moja. Nazungumza na wewe. Walda. Njoo basi. Ah, nakusubiri.
Yaani kiukweli rafiki yangu, yaani hakuna kipindi ambacho mume wangu amenifurahisha kama kipindi hichi.
Eh.
Yaani nakwambia maigizo ambayo tunayaleta mule ndani, wewe mwenyewe utashangaa. Yaani mpaka muda huu ninavyoongea na wewe hapa, Rahma kule ndani hayupo.
Wewe. Haya, na huyo kitumbo mwenye mimba ya kubakwa, mmemwandalia sini gani? Maanake sasa wewe na mume wako sasa hivi mmeshakuwa wasanii.
Diamond wangu.
Ndio Warda wangu.
Hivi mapenzi ninayokupa waga yanakuridhisha? Na kama jibu ni ndio, unaweza kuniambia huwa unalala wapi ukiondoka hapa nyumbani?
Warda mpenzi wangu, kweli nafikia hatua huniamini. Kiukweli ukiona mimi sijalala humu ndani, usiwaze chochote kibaya. Mara nyingi nilikuwa nimelala kwa rafiki yangu Keiara.
Yaani, tunamjua mume wangu Raymond ameniambia nisiwe na wasiwasi. Kuna mpango tayari anaupanga. Yaani ameniambia nikae kwa kutulia.
We.
Siku sio nyingi tu na huyo peperu anaondoka. Chezea Raymond wewe.
Kiukweli shoga yangu nina furaha.
Yaani unishindi mimi rafiki yangu. Yaani nilikuwa sina amani. Yaani unajua upo nyumbani kwako mwenyewe lakini hata unakula chakula yani hata akipiti yani. Akifiki tumboni kinaishia hapa yani kwenye koo.
Kiukweli ukiona mimi sijalala humu ndani, usiwaze chochote kibaya. Mara nyingi nilikuwa nimelala kwa rafiki yangu Keiara. Mwanamke aliyekuwa analaza nje ni wewe. Na sasa hivi upo ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo ondoa mawazo potofu wewe kwamba labda nitakuwa na mwanamke mwingine.
Na vipi kuhusu ile michezo ya kubebana wewe na mke wako mnaocheza mbele ya macho yangu? Hivi huwa mnafanya vile kwa ajili ya kuniumiza au waga una malengo gani?
Na umeteseka. Ila nisikufiche, mimi nakuombea sana siku hizi.
Asante rafiki yangu kuwa na mimi.
Hilo limeshaisha bwana. Yaani tuendelee tu kuomba.
Kwa kweli.
Mimi nimekuja hapa leo na jambo langu. Wiki ijayo nataka niende kwenye harusi. Nimekuja sasa uichi kichwa sijui utafanyaje ndugu yangu.
Yaani hapo umeshafika. Yaani kuhusu
Designer. Designer herself.
yaani kuhusu sijui nywele, sijui makeup. Niachie mimi shoga yako namaliza.
Alimeisha hilo.
Ya, kuna wivi la mteja ameniletea hapa, nataka nilitengeneze ndugu yangu, maana sio poa. Lina wiki ninavyokuambia hapa. Anapiga simu hatari.
Wewe endelea na mambo yako, mimi niko hapa nakula tu kiyoyozi cha saluni. Saluni yetu hii.
Haya poa.
Mama Kijacho, leo umeniamlia. Una mpango wa kumzaa askari nini? Haki maswari. Sikia dada wangu mzuri. Yule ni mke wangu, mwisho wa siku naye ana haki zake mpenzi wangu. Unaelewa mami? Kwa sio kwamba nataka nikuumize, sijui niupasue moyo wako, hapana.
Na vipi kuhusu dada yangu? Dada yangu haonekani. Na mlikuwa mkibebana kwa mahaba, matashtiti. Au umempangia nyumba sehemu nyingine ili uende kwa mtumie huko barabarani? Maana wewe mchizi kupenda.
Warda, unajua wewe na Rahma ni ndugu wa tumbo moja, na hilo mimi ninalifahamu. Siwezi kuwachanganya ndugu wawili mpenzi wangu. Hata kama mimi sijui ni mshenzi kiasi gani. Siwezi kufanya hivyo. Kwa lazima tulitoka naye hapa. Na sio kwa matashtiti sijui na mapenzi kama unavyosema. Hapana. Tulitoka hapa mpaka kwenye kijiwe cha juisi pale. Tulipofika kuna mbaba mmoja alikuja mweusi hivi mrefu. Na kitendo cha kuonana tu wakakumbatiana pale kwa mahaba na nini. Moja kwa moja mimi pale kama mtu mzima nikajua hawa lazima ni wapenzi. Umeona? Kwa hiyo nikawaachia uhuru wao. Sasa sijui walienda wapi, lakini wale ni wapenzi, yani wanavyoonekana kabisa unaona ni wapenzi. Kwa sikutaka kumbana bana. Sio kwamba eti nimempangia chumba sijui wapi, hapana. Sijui mshenzi kiasi hicho.
Hivi kweli rafiki yangu, kweli kweli. Yaani tunakaribia kabisa nyumbani. Badala tuende wote nyumbani unataka kurudia hapa njiani. Please.
Hivi Tisi unajua unadeka sana wewe.
Sasa nisipokudekia nikamdekie nani?
Ndio Wewe inasema ushoga kazi ya twende.
Jamani.
We mdada upo? Jamani, za siku.
Nzuri vipi?
Unaendeleaje? Ni miaka mingi. Tangu kipindi kile nimekuhudumia hospitali.
Yaani
I say. Vipi lakini unaendeleaje na afya yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Kwa kweli na namba yako unajua nilipoteza. Nikasema huyu dada ningekuwa na namba yake ningeenda hata kumuungisha saloni kwake, nimuunge mkono.
Jamani. Jamani, karibu.
Asante. Itabidi unipe namba yako sasa.
Kweli. Simu yangu yenyewe rafiki yangu. Mimi lazima simu yako andike namba mara moja. Okay. Haya basi. Niandikia.
Haya mwaya, basi utanitafuta tutapigiana, sawa?
Haya, hamna shida.
Haya.
Haya, poa.
Maswahiba.
Karibu.
Asante rafiki yangu.
Karibu.
Baby huyo. Asante.
Niambie kipenzi.
Mambo.
Bomba.
Sasa mimi ngoja nipeleke mizigo yangu ndani. Nikuache na huyo mume wangu.
Sawa. Hamna shida.
Haya, poa.
Haya.
Mbona hivyo?
Hivi mjamzito wako kubakwa utamtoa lini humu ndani?
Irene, hivi ubabe unaofanya mpenzi wangu ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi yako kwangu au unataka kumsaidia rafiki yako Tracy?
Hii ni kwa ajili ya rafiki yangu. Mapenzi kwako unajua tu muda wote nikiyataka napata.
Sasa sikia, kama unataka kufanya kwa ajili ya rafiki yako, basi kuanzia mimi leo, kuanzia mimi na wewe, basi niachie.
Wewe umenisahau eh?
Kwaje mbabe mbabe, kila kitu afanye kibabe babe. Hapa mke wangu akitoka kwa sasa hivi anakuta umenikwida hapa, inakuwaje?
Unajua kwa wakati mwingine inabidi nitumie hivi kwa sababu wewe husikii.
Sasa nisikilize Irene. Wewe unasema yote unafanya kwa ajili ya kumpenda rafiki yako, unamtetea rafiki yako. Basi onyesha kumpenda kwa kuachana na mimi. Kuanzia leo sikutaki Irene.
Ray, huko unapofika sasa sio jamani. Vitu vingine pia nakutania bwana. Naeka tu msisitizo kipenzi.
Sikutaki Irene. Sikutaki.
Raymond, nitakufanyia vituko wewe. Hivi ni kwamba umenisahau au? Unataka nianze vituko? Umesahau vituko vyangu?
Wewe umeambia mimi sina kumbukumbu. Wanadamu ndio wanakumbushana hivi kwa kukabana. Sasa nisikilize wewe. Kuanzia leo sitaki mahusiano na wewe tena. Haya mapenzi ya kibabe hivi siyawezi. Mimi mwenyewe mtu wa vituko. Kama ni vituko tutafanyia.
Mimi na wewe hatuwezi kuishi hapa. Chill.
Hivi mmetokea wapi sasa hivi? Mnavyofuatana fuatana sasa kazi mapacha.
Si ni mapacha. Kwani huoni kama si ni mapacha?
Mke wangu. Wewe umekuwa pacha na wewe lini tena?
Jamani, sitokea zamani au hujui?
Hey, hayo mambo yenu ya chuo yale.
Ehe. Nimekumbuka. Hivi unakumbuka alivyokuwa kama boya?
Jamani.
Mke wangu ushaanza kutukana mbele yangu.
Kweli, ni kwa vile nimetumia neno boya, lakini alikuwa ni mpole. Yaani kuna mtu mwingine anaweza kumpiga hadi singi. Yeye yupo tu.
Alikuwa anajiandaa kuwa mke wa mume bora.
Mume mwenyewe sasa.
Ha? Kwa mke wangu uniamini au?